حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika masiku matukufu, na leo mada yetu itazungumzia fadhila za masiku matukufu ya Dhulhijja, masiku ambayo yanapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Al-Fajri. Surati Al-Fajri ni sura ya 89, sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani yake maneno yafuatayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walfajri wa layali al-ashri wash-shaf'i wal-watr wal-layli idha yasir. Surati Al-Fajri ni sura ambayo imeshuka katika mji wa Makkah al-Mukarram, na sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani yake aya takriban 30. Suratul Fajri ina aya 30. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maneno takriban maneno 137, na katika haya maneno 137 ameweka herufi takriban 575. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua kwa maneno yafuatayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walfajri wa layali al-ashri wash-shaf'i wal-watri wal-layli idha yasir. Lakini pia akafunga kwa maneno ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua hii sura kwa maneno yafuatayo. Anasema walfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa alfajiri, wa layali al-ashri, na masiku 10 ambayo yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Masiku haya 10 ni masiku ya mwanzo kabisa yanayofungua katika mwezi wa Dhulhijja. Wa layali al-ashri washafi'i walwatri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza na kwa zile nyakati ambazo zimefungamana na viwili viwili na zimefungamana na kimoja kimoja, kwa maana kwa zile nyakati zenye kugawanyika kama 2, kama 4, kama 6, kama 8, na nyakati ambazo zisizogawanyika kama 1, kama 3, kama 5, kama 7. Lakini pia akasema wallaili idha yasir, na kwa usiku unapopita, wakati ambao usiku unamaliza unaingia mchana, na wakati wa usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungumza wenye kupita baada ya kuwa imekamilika nyakati za mchana na ukaingia wakati wa usiku. Yani baada ya kuwa umemaliza mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta usiku. Sasa namna ya kutofautisha usiku na mchana ni uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyofungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima katika haya maneno yaliyotangulia katika aya za mwanzo katika ufunguaji wa sura hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza kwa herufi wau walfajiri, na amefunga kwa harfu ye iliyopo katika maneno yasemayo wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Angalia maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafungia katika surati Al-Fajri. Kule tumeona imetangulia harfu wau katika kufungua aya za mwanzo katika surati Al-Fajri, Na imefungwa na harfu ye au harfu yau ambayo imefunga katika maneno wadkhuli jannati. Hiyo te iliyofungwa na ye ndiyo harfu ya mwisho katika aya iliyopo katika surati Al-Fajri. Ima katika mambo ya kuzingatia katika maneno yaliyofungua katika hii aya, mwanzo mwa sura Allah subhanahu wa ta'ala ametangulia kwa kusema walfajri. Hili ni neno moja ambalo limewekwa katika hii aya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna harfu sita, na katika hizi harfu sita Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina ya kutosha. Ima katika hii aya iliyofungua ndani ya sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema walfajiri. Hapa ndani yake utaona kuna neno moja, na ndani ya neno hilo moja kuna harufi takriban sita na yenye uzito wa 320. Lakini vile vile akafunga kwa maneno wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Haya ni maneno mawili ambayo ndani yake kuna harfu 12 yenye uzito wa 1114. Ama sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina kubwa, kama ambavyo unaweza kuisoma Qur'ani ukapata thawabu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii sura kuwa ni hazina katika kuweza kuisoma ikiwa utakuwa na haja na ukafanya kwa utaratibu maalum. Miongoni mwa faida zake, hii ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia asbabu ya kuvuta riziki yako, riziki yako ipatikane kwa wepesi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea yale yaliyokuwa magumu katika maisha yako, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno ambayo yanatuelekeza faida ya kuweza kufanyia kazi masiku kama haya yaliyokuwa matukufu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma min ayamin a'zam inda Allah wala ahabbu ilayhi al-amal fihinna min ayami al-ashr faakthiru fihinna min tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, anasema ma min ayamin a'zam inda Allah, hakuna katika masiku yaliyokuwa matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabbu ilayhi al-amal fihinna, wala hakuna anayeyapenda ndani ya matendo yaliyo katika masiku hayo, min ayami al-ashr, isipokuwa katika haya masiku 10 yaliyokuwa bora. Faakthiru fihinna, basi fanyeni wingi katika masiku hayo, min tasbih, kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tahmid, na kufanya shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tahlil, na kufanya la ilaha illa Allah kwa wingi katika masiku hayo, wa takbir, na kufanya takbira mbalimbali kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, ima katika faida mbalimbali ambazo unaweza ukazipata mbali na thawabu ya kusoma Surati Al-Fajri. Surati Al-Fajri inatia wepesi katika riziki. Surati Al-Fajri inaondosha ghumumi mbalimbali. Surati Al-Fajri inakujalia kama utanuia yale ambayo unayanuia Allah akidhi haja yako. Surati Al-Fajri inatia wepesi wa mambo yako, na haya ni katika faida ambazo ikiwa mtu atasoma na kuwekania kwa haya tuliyoyazungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kwa kile atakachokusudia. Na katika faida mbalimbali ambazo tunaweza kuzipata ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutajirisha kutokana na kuisoma kwa wingi sura hii. Walillahi alhamdu. Ni kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alivyomkirimu Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu pale ambapo alipoweza kudiriki kukinunua kile kisima cha yule Myahudi ambaye alikuwa akiyauza maji pale Madina, na baada ya Waislamu kuhama Makka na kuhamia Madina, ikawa idadi ya Waislamu imeongezeka katika mji wa Madina, na wakawa wanahitajia mahitaji ya maji, na ili wayapate maji kwa yule Myahudi walikuwa wakitakiwa kuyanunua. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu akafanya jitihada baada ya kuyafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akenda akakinunua kile kisima, na yule Myahudi akidhani labda atakuja kufanya biashara, badala yake Sayyidina Uthman bin Affan akayatoa yale maji wakfu, kila mwenye kuhitajia aweze kuyachota yale maji bure. Na hii ni kuonyesha kwamba katika masiku kama haya yataka mtu afanye mambo miongoni mwa mambo ambayo ya kutumikia jamii yake, ya kuisaidia jamii yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakumfisha Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, isipokuwa alimfanya miongoni mwa watu wenye hali nzuri, wenye maisha mazuri, mwenye uwezo mkubwa kabisa, kwa sababu ya kujitolea katika jamii kwa kukinunua kisima cha yule Myahudi na kuyatoa maji yake kuwa ni bure kabisa. Afdalu sadaqa as-saqiyu al-ma, kwani sadaqa bora ni kuwanyesheleza watu maji. Sayyidina Uthman bin Affan anakuwa kielelezo katika masiku haya matukufu ya mwezi wa Dhulhijja, na katika msimu huu ambao mahujaji wanakwenda kutekeleza ibada ya hija, yataka na wewe utenge muda wa kuisoma surati al-Fajri kwa ajili ya makusudio yako na manuizi yako kama utakavyokuwa umejaliwa. Ima muda wa kuisoma surati al-Fajri ni wakati wake uliojinasibisha, walfajri wa layali al-ashri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazizungumza siku hizi 10 zenye ubora, lakini anatangulia kwa kuutaja muda wa alfajiri. Maana yake msomaji anapokusudia kuisoma hii sura akae kitako katika muda baada salati alfajiri. Upande wa idadi utaichukua katika hesabu ya witri katika haya masiku 10, ima utasoma mara moja au utasoma mara tatu au utasoma mara tano au utasoma mara saba, lakini pia unaweza ukasoma kwa idadi mara 21. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa siri iliyojificha katika sura hii, surati al-Fajri. Ndugu yangu katika iman, ujipambe na yale mazuri kama ambavyo alivyojipamba Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu kwa kuweza kuwakomboa Waislamu kwa kukinunua kisima ambacho wahitaji wa maji walikuwa wakienda kununua, na ikawa yeye ndiyo sababu ya kupata maji bure kabisa. Haya tunajifunza katika historia ya maisha ya Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakikazia kheri alizozifanya Sayyidina Uthman pale aliposema, likulli nabii rafiqin fil janna wa rafiqi fil janna Uthman ibn Affan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kila nabii anakuwa na rafiki katika pepo, na mimi rafiki yangu katika pepo ni Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu yangu katika iman, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku 10 ambayo yanayofungua mwanzo kabisa katika mwezi wa Dhulhijja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuidiriki mwezi wa Dhulhijja na atujalie katika haya masiku 10 tuweze kuyafanya miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri, miongoni mwa tasbihi mbalimbali, tahmidi mbalimbali, tahlili mbalimbali pamoja na takbira. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa adhkar, ni mwezi wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tulivyoelekezwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kufanya wingi wa tasbih, kufanya wingi wa tahmid, na kufanya wingi wa tahlil, na kufanya wingi wa takbira. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, na mfano wa hayo. Hii ndiyo tasbih. Kalimatani khafifatani fil lisan, maneno mawili mepesi yakitamkwa katika ulimi. Thaqilatani fil mizan, yana uzito yakiwekwa katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habibatani ila Rahman, anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Hii ni katika tasbih. Lakini katika tahmid yatakiwa mtu atenge muda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wal azim sultanik. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wal azim sultanik. Ayafanye kwa wingi yanayohusiana na tahmid. Hakadha fi tahlil, vivyo hivyo katika tahlil. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anafanya kwa wingi. Na takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Haya ni katika mambo ambayo yatakikana katika masiku haya, haswa haya 10 ya Dhulhijja ya mwanzo kabisa, Muislamu anatakiwa ayafanyie kazi. Bali katika masiku haya ni sunna vile vile kufunga kama utayadiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 9, ni masiku ya kuhitajia kuweza kufunga baada tu ya kuandama kwa mwezi wa Dhulhijja, mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane na mwezi 9 ya Arafa. Haya yanatakikana Muislamu aweze kufunga, na kama hakujaliwa basi insha Allah katika ule mwezi 9 anatakiwa afunge kama tutakavyoelekeza katika darsa zitakazofuata huko mbeleni insha Allah. Baada ya kuyasema haya, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzipata kheri na baraka zilizomo katika mwezi wa Dhulhijja, na tuifanyie kazi Dhulhijja, kwani Dhulhijja ni katika ile miezi mitukufu iliyotajwa katika Qur'an. Katika hiyo moja kati ya hiyo minne ni mwezi wa Dhulhijja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu wenye kusikia na kuyafanyia kazi yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, niendelee kukuomba uendelee kufuatilia darsa zetu kwa kusubscribe katika chaneli yetu ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.